Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na beki kitasa, beki kisiki raia wa Kongo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye amejizolea umaarufu kwa jinsi ambavyo anakaba uwanjani na kutimiza wajibu wake, Henock Inonga Baka Varane, ambapo siku ya Ijumaa tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba majira ya saa 12:15 jioni waliweza kushuka dimbani kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Lakini katika mchezo huo dakika ya 21 mchezaji Henock Inonga Baka Varane aliweza kuchezewa rafu mbaya na mshambuliaji wa timu ya soka Tanzania Prisons Samson Mbangula, ambapo rafu hiyo iliweza kumfanya Henock Inonga Baka Varane kutolewa na machela kwa sababu aliweza kupigwa tackling, yani aliweza kuchezewa rafu mbaya ambayo iliweza kumsababishia hadi mchezaji wa Tanzania Prisons Samson Mbangula kuweza kupewa red card kwa sababu alihatarisha usalama wa Henock Inonga Baka Varane. Ndio maana mwamuzi wa kati aliamua kumpa red card kwa sababu alimtimba ama aliingia vibaya wakati anakwenda kukaba mpira ambao alikuwa nao Henock Inonga Baka Varane. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba wameweza kutoa taarifa kuhusiana na mchezaji huyu Henock Inonga Baka Varane kuwa nje ya uwanja, ambapo taarifa zinadai kwamba huenda Henock Inonga Baka Varane asionekane uwanjani mpaka mwezi wa pili, yani atakosekana katika mwezi huu Januari, kwa sababu ifahamike anauguza majeraha yake ambayo ameweza kuyapata. Hii ni mara baada ya kuchezewa rafu mbaya na Samson Mbangula katika mchezo ambao Simba walifanikiwa kushinda bao 7-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, na hii inafanya idadi ya majeruhi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuongezeka, ambapo ukiangalia kwa sasa Simba Sports Club wanapokuwa wanachezwa basi wanakamiwa kweli kweli, lakini kwa sasa tunaona ligi imesimama kupisha Mapinduzi Cup, na ndio hivyo Henock Inonga Baka Varane ndani ya kipindi hiki ataendelea kujiuguza kwa ajili ya kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mpaka sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wachezaji ambao ni majeruhi kuna Peter Banda ambaye naye pia aliweza kuumia, alichezewa rafu, na kwa upande mwingine mchezaji mwingine ni Moses Phiri, ambapo Moses Phiri aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba, naye pia yuko nje ya uwanja na taarifa zinadai kwamba huenda akarejea hapa katikati ya mwezi Januari. Na ukiangalia Simba kwa sasa wanahaa huku na kule kwa ajili ya kutafuta mshambuliaji ambaye atakwenda kukava namba ya mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, kwa sababu taarifa zinadai huenda akarejea mwezi wa pili ama mwezi huu wa kwanza, kwa sababu alichezewa rafu mbaya. Lakini ndio hivyo, Henock Inonga Baka Varane naye pia ameweza kuchezewa rafu mbaya na Samson Mbangula, mshambuliaji wa Tanzania Prisons. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa ni kwamba beki huyu atakosekana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika mechi ambazo Simba kwa sasa wanakwenda kushiriki kule Mapinduzi Cup, na baadhi ya mechi za ligi kuu ya NBC za mwanzoni ndani ya mwezi huu Januari atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuumia kwake Henock Inonga Baka Varane, beki ambaye ameweza kujipatia namba ya kudumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa jinsi ambavyo anacheza. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na jinsi ambavyo wachezaji wa Simba wanachezewa rafu mbaya. Ukiangalia rafu ambayo alichezewa mchezaji anaofahamika kwa Moses Phiri imeweza kumweka nje ya uwanja. Henock Inonga Baka Varane naye pia ameweza kuwekwa nje ya uwanja kwa kuchezewa rafu mbaya. Nini maoni yako? Nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuchezewa rafu mbaya. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.